Ghafla tukaona yai moja linatukuta, yai la pili, yai la tatu, yai la nne, lakini mpaka saba.
Mm.
Na sisi tuko saba mle.
Okay.
Alipomaliza, hema yalipomalizika, tukaona mtu anatembea ndani ya maji anatufuata.
Okay.
Huyo mtu sasa ni yule mtoto yule mama wa kike.
Huyo mama muuza dagaa. Eh.
Sasa anakuja yule mama, tukamjua ni mama miongoni mwa watu wanaoomba kwenye kanisa la Mwanga la Kipentekoste.
Mm. Ndio. Okay.
Ni mimi nilimuuliza, we mama, umefuata nini huku?
Ndio. Mm.
Kabla ya jibu nikamwambia, ninyi si ndio mnatuumiza mkiwa kwenye maombi yenu?
Mm.
Tunapigwa fimbo sana kwa maombi yenu. Sasa umetukuta huku kufanya nini?
Ndio.
Nikavua joho nikamwonyesha makovu
Mm.
ya mafimbo yao kupitia maombi.
Okay.
Sasa nikamwambia hivi, madhali umetukuta huku leo, hautaondoka, utabaki huko kwetu, wewe ni mateka yetu.
Mm. Umejileta mwenyewe.
Yule mama akasema hivi, aha, kumbe tunapoomba huwa mnapigwa namna hiyo.
Mm.
Yaani ni kama nilimuongezea kitu kingine kwamba kumbe ile kazi tunafanya ya maombi sio ya kazi bure.
Okay. Ndio.
Majibu yake ndio haya.
Mm.
Ina maana sasa Mungu amemleta kule ili kuthibitisha maombi anayoyafanya, kazi ya maombi anayoyafanya, kwamba maombi yao yanafanya kazi.
Mm. Ndio.
Sasa akasema hivi, ikiwa maombi tunayoomba mnapigwa namna hiyo, basi nimewakuta huku kuwapiga na ninawapiga tena kwa jina la Yesu.
Mm.
Ile kauli aliyoitumia ilikuwa ndio fimbo yeye kutupiga tena.
Mm. Mm. Okay.
Wanaume saba, mashehe saba na Allah wetu tukiwa naye, tulipigwa na huyo mama ambaye nimekwambia ni mrefu kwenda chini, lakini kwa maelezo ya wengine wanaitwa wafupi
Mm. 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 Ndio. Wale watu kama wengine katika mataifa fulani wanatumia mbilikimo.
kama mbilikimo.
Ni wale wafupi wafupi. Wengi wana asili kama ya Kongo fulani. Okay, sawa.
Sasa huyo ambaye ni wa kudharaulika kimaumbile, tulimuona kwamba ni mtu ambaye wa kawaida, mtu wa kudharaulika.
Mm. Okay.
Lakini yule aliyokuwa naye ndani, huyo Yesu aliyekuwa naye ndani, huyo Mungu aliyokuwa naye ndani, huyo mfupi anayedharaulika, ndiye aliyetunyanyasa wanaume saba na Mungu wetu tukiwa naye pale.
Mm. Okay.
Nini nataka kueleza?
Mm.
Ninachotaka kuambia ni kusema Mungu anamtumia mtu yeyote bila kujali mazingira yake, maumbile yake, kisomo chake au kutoka kusoma kwake. Cha msingi ni kumwamini huyo Mungu anayeweza kufanya makao ndani yake. Mungu anasema kaeni ndani yenu, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu.
Ndio.
Kama vile tawi lisiloweza kukaa ndani ya mzabibu, hali kadhalika hivyo hivyo na sisi tukimwamini Yesu atakaa ndani yetu, Mungu atakaa ndani yetu, Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu vile tulivyo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, nataka nikwambie kwazi kwamba Yesu ana faida.
Okay.
Katika hayo niliyosema ya ushuhuda, kabla sijaokoka niliyafanya hayo nikiwa kwenye uchawi, kwenye ushirikina, kuwafanyia mabaya watu ambao ni Wakristo wameokoka, lakini sikufanikiwa kwa yale nililotaka kwao.
Mm. Okay.
Kumbe Wakristo niliofanikiwa kuwapata ni wale ambao nilisema mwanzo kwamba ni Wakristu.
Mm.
Anaweza kuwa anaingia kanisani lakini ni mlevi, ni mzinzi, ni mshirikina pia, anaenda kwa waganga wa kishenzi, maana hajaokoka. Huyo ni Mkristu jina, Mkristu tu.
Mm.
Lakini waliookoka wanaitwa Wakristo, maana yake wanaofuata utaratibu na maisha na mafundisho ya Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Ndio maana wale Wakristo wa kwanza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Okay. Ndio.
Waliitwa vile ni kwa sababu pale walipokutwa kwenye kundi lile wapo, maisha yao, matendo yao, kusema kwao kulifanana na Yesu, kulimuwakilisha Yesu.
Mm. Mm.
Ndio wakasema hawa ni Wakristo.
Ndio. Ndio.
Maana ni wafuasi wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Wa Kristo. Kama hivi ukiwa na watoto wako wanafanana tabia yako na wewe, watu watasema watoto ni wa bwana fulani, kwa sababu wanaona maisha yako ndivyo unavyoishi na wao.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Nadhani umenielewa.
Mimi nimekupata vizuri.
Karibu, kama una swali tuendelee na ushuhuda wa namna hiyo.
Ndio. Nafikiri tuendelee. Mm.
Asante.
Mm.
Kuna kitu ambacho nilikifanya hata nilipokuwa katika Uislamu na shekhe.
Mm.
Fikiria shekhe, kiongozi wa dini anayetegemewa na watu, hao hao anaowatumikia ndio hao hao anaowatesa.
Mm. Mm. Okay.
Niligundua baadaye, baada ya kuokoa, kwamba kumbe nilikosea.
Mm. Mm.
Nilikuwa nikiingia ndani ya nyumba za watu
Mm.
na fimbo mkononi.
Okay.
Kuna jini anaitwa Jina Tulaili.
Mm.
Yaani huwezi kufanikiwa kuingia ndani ya nyumba ya mtu kama huna jini huyo ambaye ni mtawala wa usiku.
Mm. Okay.
Mtawala wa usiku wa eneo hilo.
Mm. Mm.
Sasa ninamwambia jini lazima unisindikize mahali fulani.
Okay.
Jina Tulaili.
Mm.
Na hawezi kukataa kwa sababu wale ni watumishi wetu.
Okay.
Basi nikaingia kwenye nyumba ya mtu amelala usingizi, nikaanza kuwapiga mafimbo hao watu, watoto kwa wakubwa, watoto kwa wakubwa.
Mm.
Sasa watoto wanapiga kelele na wakubwa wanapiga kelele, kwa hiyo hakuna anayemsaidia mwenzake.
Mm. Ndio, ndio.
Sasa hiyo inaendaje? Unapigwa fimbo mpaka pale wanaposikia swala swala swala.
Mm.
Nafikiri huku huwa mnasikia.
Ndio.
Saa zile sasa zikifika ndio tunaacha, tunaenda msikitini.
Okay.
Mtu alikuwa kuwasumbua watu, kuwatesa watu,
Mm.
anamaliza hiyo shughuli za kuwatesa watu, anakwenda kuswalisha msikitini. Shekhe huyo.
Okay. Okay.
Hao hao aliyekuwa anawapiga ndio anawaswalisha,
Mm.
na itatoka kwa huyo itaenda kwa mtu mwingine.
Ndio, ndio.
Kwa kuwa ni mazoea,
Mm.
wale watu wanapiga kelele, wanafanya hivyo, lakini hawana msaada.
Mm.
Msaada wataupata wapi?
Ndio.
Watakimbilia tena kwa shehe yule aliyewapiga. Ndio maana maneno ya Waswahili wanasema mjinga ndio waliwao.
Mm. Ndio, ndio.
Wao hawaelewi kwamba huyu shekhe ndiye anayetutesa, na ndio maana sasa wanaenda kuomba msaada kwa huyo shekhe.
Mm.
Hakuna dhambi kubwa kama hiyo.
Mm.
Wanakuja wakielekezwa na jini, shekhe, sisi tumekuja tuna shida. Nawaambia sawa, kama mna shida tulieni hapo, mimi nitawaeleza, hamwezi kuniambia shida yenu, na mimi nitajua.
Mm. Ndio.
Na naandika majina yao. Kuna kitu kinaitwa nujumu, nyota.
Mm.
Sasa hiyo nujumu, kisha waandike majina yao, ndio unawajua namna gani utakavyo watesa.
Mm. Okay, okay. Mm.
Sasa nawaeleza, jana kuna mchawi alikuja kwenu, alipiga fimbo nyumba nzima, watoto na ninyi.
Mm. Okay.
Ni kweli sio kweli? Wanasema ni kweli.
Mm.
Tena mtu kama hivi, huyu mama alipigwa fimbo mpaka sehemu za siri. Mama, ni kweli sio kweli? Ni kweli.
Mm.
Mpaka sasa hivi umevimba sehemu hizo.
Mm.
Ni sawa.
Mm.
Baba hivyo hivyo, ni sawa sawa, ni sawa.
Mm.
Sasa unaona haya mambo yanafanyika kwa ushirikina, kwa nguvu za giza na uchawi.
Ndio. Mm.
Lakini yote hayo yanafanywa kwa sababu kuna elimu inaitwa elimu falaki.
Okay.
Elimu falaki ndio elimu inayojumuisha kwamba kuna uganga na kuna uchawi.
Okay.
Hata ukienda kwa shekhe yoyote aliyesoma elimu falaki, lazima atakuwa mganga na mchawi, lazima.
Mm. Mm. Okay, okay.
Na ukiona wote wanaokwenda kwa waganga, wawe Waislamu wasiwe Waislamu, Wanakuwa wamepelekwa huko na majini hayo yanayowaingia.
Mm. Mm. Mm.
Hayo majini yanakuwa yakishawaingia na yanawaelekeza huko kwa mabwana zao.
Mhm. Mhm.
Ni kama vile mtu aliyeokoka anaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kuna mahali anapowaongoza hao watu kwenda mahali pazuri, kanisani, kwenye maombi na mahali kadhalika.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiona mtu anaenda kwa mganga wa kishenzi, anakwenda kwa shekhe mpiga ramli, anaongozwa na hayo majini kwenda kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Waislamu mnaonisikiliza na Wakristo mnaonisikiliza, mnamwacha Mungu, mnakimbilia kwa waganga wa kishenzi, mjue hao watu ndio wanaowatumia.
Mm.
Kama vile nilivyosema, wajinga ndio waliwao,
Mm.
wanawala pesa zenu, baadaye wao kuwasaidia wao ndio wanakuwa mnawapelekea mapesa, mnaliwa ovyo.
Mm. Okay, okay.
Kwa hiyo hayo niliyafanya kabla sijamwamini Mungu, sijamjua Mungu, nikawa nawatesa watu kwa njia hizo.
Mm.
Lakini nilikuwa nawaendea watu ambao wanajua hawa wana fedha, naweza kupata fedha kwao. Kwa sababu huyo mtu akija, nikienda nikampiga mafimbo akaja kwangu, najua na uhakika kupata kwake milioni 2 mpaka kuendelea.
Okay, okay. Okay.
Mtu ambaye najua hana pesa siwezi kumfanyia mabaya hayo.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa nguvu za giza, lakini niliokuwa nikiwapata ni wale ambao walikuwa Waislamu na Wakristo ambao bado hawajamwamini Yesu.
Mm. Okay.
Lakini Wakristo waliomwamini Yesu sikuthubutu kabisa.
Okay, okay.
Nilikuwa natembea na majini mkononi.
Mm.
Haya majini mengine yanaitwa chuma ulete
Okay.
na kadhalika.
Mm.
Sasa nikimpa mtu mkono, tukisalimiana, kuna jini anaitwa jini Laili, jini Yadia.
Mm. Ndio. Mm.
Jini Yadia namwambia kaa kwenye mikono ya huyo mtu, hakikisha kila atakachukua anapata ni fedha ya kupitia mkononi mwake, ni kitu chochote kizuri cha faida kupitia mikononi mwake, hicho kitu niletee.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo jini Yadia anakaa mkononi.
Mm. Okay.
Huyu mtu akihangaika kwenye biashara, hizo fedha zinazopitia mikononi mwake haziwezi kukaa, kwa sababu jini yuko pale akizisubiri.
Mm. Mm. Yeah.
Iwe ni milioni 10, milioni 100, hela yoyote, huyu jini anaziletea zile pesa.
Okay.
Sasa huyu aliyepata hizo hela, ghafla anashangaa pesa hana,
Mhm.
zinapotea kwa mazingira ya kutatanisha na hajui amenunua nini.
Mm. Ndio.
Kumbe jini Yadia ndio aliachwa mikononi mwa huyo mtu na Sheikh Hamisi HUSSEIN MUBARACK.
Mm.
Tunaenda hivyo, yule mtu hata kama anaweza kafikiria la, acha niende kwa mganga, jini huyu aliye naye ndiye sasa atamleta kwangu,
Mm. Okay. Atamuongoza kufika kwako. Mm.
kwa sababu yuko naye mikononi mwake, anatoka kwangu.
Na anatoka kwako. Mm.
Sasa kimfikisha pale kwangu, ananiambia, Shekhe, mimi nimekuja unisaidie.
Ndio. Mm.
Sasa namuuliza, unaniambia umekuja nikusaidie, wewe ngoja nikupigie ramli kwanza ili nikwambie kinachosababisha upate matatizo.
Mm. Okay.
Kwa sababu ukianza kuniambia sasa wewe itakuwa mimi sio mtaalamu.
Yeah, yeah.
Anasema haya. Kwa hiyo ananiambia jina lake naliandika.
Mm.
Kisha liandika, ndio namwambia, bwana wewe ukipata pesa hazikai.
Mhm.
Ukipata pesa unakuta zimeyeyuka, zimekwisha.
Mm.
Na wala hujui ulichonunua, iwe milioni kadhaa.
Mm.
Ulikuwa unapanga kwamba nikipata pesa kiasi hiki nitaanza kujenga kanyumba kangu, au nitanunua kama kagari, au nitafanya hivi.
Mm. Mm.
Wale wanaokaa sehemu za mabaharini unaweza kusema mimi nitanunua mitumbo ya kuvulia samaki, hivyo hivyo, yani kila kitu unaweka.
Ndio. Mipango unaweka. Mm.
Sasa wewe unakuta hufanyi chochote.
Yeah.
Sasa wewe unaibiwa, una jini anakaa mikononi mwako, na ukipata pesa unawashwa sana, yani unapanga kununua vitu ambavyo hata viko tofauti unazo, ndio huyo jini anazichukua anampelekea huyo mchawi wake, na asiwezi kumwambia kwamba jini ananiletea mimi.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa upate dawa ili fedha zako zikae.
Ndio. Aha.
Anaambia ni kweli kabisa shekhe, ni kweli hicho ulichokisema. Alafu anamwambia ilikuwa jana tu umepata hela na kiasi, namwambia hizo fedha mchawi alichukua, aliyekunyang'anya ni jini,
Mm. Mm. Mm.
na wakati anakunyang'anya jini ilikuwa saa fulani na ulikuwa mahali fulani, ulikuwa umevaa nguo fulani.
Mm. Mm.
Namuuliza hayo nakwambia ni uongo ni kweli?
Mm.
Kwa namueleza kile ambacho kilichofanyika.
Okay, okay.
Sasa ujinga wa jini haelewi yatakayotokea baadaye, ila anajua yaliyotendeka kuanzia jana kwenda huku nyuma.
Mm. Okay. Okay, okay.
Anayejua yatakayotokea baadaye ni Mungu peke yake.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo yule bwana anamtengeneza vizuri, anaiva pamoja kwa nilishamwibia hizo fedha kupitia jini. Kwa hiyo natengeneza, namwekea mpango kwamba uje na pesa, nitakutengenezea dawa ambayo utakaa na pesa zako.
Okay, okay.
Kwa hiyo anatoka pale ameshajua kwamba huyu mtu atanisaidia. Kumbe ni mimi nimefanya yale yote.
Mm.
Hayo niliyafanya kabla sijamwamini Mungu.
Okay.
Nirudie tena, niliyafanya hivyo kabla sijamwamini Mungu, na niliwafanyia watu ambao hawajamjua Mungu.
Mm.
Unajua kuingia kanisani
Mm. Mm.
sio kithibitisho kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu.
Mm.
Kuna watu wengine wanaingia kanisani kufuata kumbo,
Ndio.
ili kwamba lolote litakalomtokea ajulikane katika waumini wa kanisa lile kwamba nitasaidiwa.
Ndio, ndio.
Lakini waliomwamini Mungu kwa ukweli ni wachache.
Mm. Ndio, ndio.
Ndio maana wanaokwenda mbinguni ni wachache kuliko wengi.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu,
Mm.
yako mambo ya kujifunza.
Mm.
Wewe unayenisikiliza, yako mambo ya kujifunza.
Mm.
Kwenda mbinguni sio kwenda kanisani.
Mm.
Kwenda mbinguni kwanza ni kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio. Mm.
Usipomwamini Bwana Yesu Mwokozi wa maisha yako na kumfanya kuwa kinga yako, ngome yako, utachezewa na wachawi usiku na mchana kabisa.
Mm.
Sasa tugeuke kidogo sasa, nieleze wale niliowatendea mabaya kwa wale ambao walikuwa wamempa Yesu maisha yao.
Mm. Mm.
Kuna wale niliowatendea mabaya ambao hawajampa Yesu maisha yao.
Mm.
Sasa niliotaka kuwatendea mabaya wakiwa wamo ndani ya Yesu.
Ndio.
Nilikwenda kwenye nyumba ya Mkristo.
Mm.
Nimefika mapema kabisa kabla hawajaanza kula chakula chao.
Ndio, ndio.
Nilikuwa napita chooni.
Mm.
Kule chooni kuna majini wawili.
Okay.
Waislamu wanajua hiki ninachosema, na kama ni uongo waseme ni uongo, kama ni kweli watasema ni kweli.
Mm.
Lakini pia kuna Waislamu waliookoka kutoka Ukristo wako ndani ya kutoka Uislamu wako ndani ya Ukristo, wanaojua haya anayosema, wanaweza kusema hilo ni la kweli ama ni la uongo.
Mm.
Kuna jini anaitwa Khabathi, wa pili anaitwa Walkhabaithi.
Mm.
Wanakaa chooni hao.
Okay.
Muislamu anapoingia chooni anatanguliza mguu wa kulia, wa kushoto, anasema Allahumma inni audhubika minal khubuthi wal khabaithi.
Mm.
Yani anaomba dua kwa Mungu, Mungu amwepushe na jini wa chooni anaitwa Khabathi wal khabaithi.
Yeah. Mhm.
Sasa hayo majini wawili wanaokaa huko chooni ndio nilikuwa na watuma, nichukulieni mavi au kinyesi,
Mm. Mm. Mm.
na kinyesi wanakileta kwa sababu wao ni wenyeji wa kule, ndio nyumbani kwao.
Nyumbani kwao.
Na ni majini wabaya, watesaji sana. Kila jini ambao mimi nilikuwa nikiufanya nikiwa katika dini ya Kiislamu.
Okay.
Na inathibitika kwamba Uislamu ndio Waislamu ndio wenyeji sana wa ushirikina kuliko madini mengine yoyote. Kwa mfano, nikichukua uzoefu wangu mwenyewe, nilianza uchawi na ushirikina kama nilivyosema pale mwanzo, toka utoto, jinsi baba alivyokuwa akinishirikisha na babu yangu, na hayo nikapata kuyatenda kama vile nilivyofundishwa, na hata kama vile tulivyokuwa tukienda baharini na baba yangu.
Okay. Ndio. Okay.
Yeye baba alikuwa ana hirizi, hiyo hirizi akiitupa kwenye maji, sasa samaki kote waliko wanakuja pale mbele yetu. Kwa hiyo baba alikuwa anaweza kuniambia shika huyo samaki na huyo, na namshika. Wakati huo nimeshakuwa mtu wa mzima, sio kama mzima sana, lakini na uelewa wa kutosha.
Okay.
Kwa hiyo nilipata kumwambia baba, huu utaalamu na mimi nautaka.
Ehe.
Kwa hivyo baba akanitengenezea hirizi yangu ama azima ambayo nilikuwa nakuwa nayo nikihitaji samaki, nikiwa na hamu ya samaki, nachukua hirizi yangu ama azima yangu, naenda nayo ziwani, naiweka kwenye maji, alafu samaki wanakuja, nachukua samaki wawili watatu na wataka wakubwa, naenda nao, alafu tunaenda kufanya kitoweo, kula.
Mm. Mhm. Okay.
Sasa hayo niliendelea nayo mpaka kufikia hatua ambayo niliona kama sio uchawi ama ushirikina, nilijua kwamba ni utaalamu wa kujipatia riziki.
Okay.
Lakini unavifanyaje mpaka kuwa una azima ama una hirizi? Kitu chochote kinachoshirikishwa na hazima ama hirizi uwe ni ushirikina, ni uchawi. Ndio maana hata kwenye Qur'ani wasomi wa Qur'ani wataniunga mkono. Kuna maneno yanasema wala tushiriku billahi shay'an, msimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Kwa hiyo shiriki ni mbaya.
Okay.
Kwa hiyo nikawa ninaendelea na hayo, lakini siku moja pia nikapanga kuingia kwenye nyumba ya watu Wakristo.
Okay.
Wakristo hao walikuwa ni watu ambao wakikaa kwenye maombi yao, sisi tulipo au mimi nilipo, napata matatizo, napata shida. Sasa najiuliza shida hii inakujaje? Ni kwa sababu tu hao watu wanaomba kwa jina la Yesu wao, kwa jina la Yesu wao, kwa jina la Yesu wao. Nikawa nafikiri sasa acha nijaribu kupambana na huyo na hao wanaoomba jina kwa jina la Yesu, nione kama kweli ni Yesu anayewasaidia au ni kitu kingine kama ninavyosaidiwa mimi na ushirikina na uchawi na mahirizi kama hayo. Sasa siku moja nikaenda kwenye nyumba ya mtu, lakini nimeingia nikiwa na kinyesi ndani kwenye miguu yangu, kwenye mfuko, mkoba wa Marlboro. Sasa kile kinyesi,
Ulikitoa wapi?
jana nimeeleza kwamba kuna majini wawili wanakaa chooni.
Ah, okay.
Sasa wale majini wawili ndio wanaonileteaga, walikuwa wakiniletea hicho kinyesi. Maana yake wanaitwa khabathi wal khabaithi, unakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Sasa khabathi wal khabaithi ndio wenyeji wa chooni.
Mm.
Wana mguu mmoja mmoja, mkono mmoja mmoja, jicho moja moja.
Ni kwenye kila choo
Kila choo,
cha mtu yoyote yule.
choo chochote Muislamu ambaye mtu akiingia chooni bila kusema kwa jina la Yesu, hao majini hawatoki, maana ndio kwao, kwa sababu yanakaa huko.
Mm.
Kwa sababu Waislamu wanapoingia chooni lazima aseme Allahumma inni audhubika minal khubuthi wal khabaithi. Anaomba dua kwa sababu anajua hao majini wawili wako kule wasimdhuru anapoingia.
Okay.
Pia anapotoka anasema alhamdulillah alladhi kharajani wa afwani, kwamba anamshukuru Mungu kwa kumtoa kule chooni bila matatizo yoyote, hakupata shida.
Okay.
Kwa hiyo ni wenyeji wa huko.
Hao majini.
Sawa.
Sasa kama nilivyokuwa naanza kusema kwamba wale majini nilikuwa nawaomba wananiletea hicho kinyesi. Kwa hiyo wananipaka kwenye miguu yote miwili, halafu mengine wanakuwa kwenye mfuko Marlboro, naenda nao kwenye nyumba ya mtu niliyotaka kuingia.
Okay.
Sasa nafanikiwa kuingia mle ndani, nakuta hawajaanza kula chakula chao. Chakula wakikiweka mezani au kwenye mkeka, basi mimi nakanyaga kile chakula chao. Kumbuka kwenye miguu yangu kuna kinyesi.
Okay.
Sasa hao walaji hawawezi kujua kama hapo kuna mchawi au kuna mtu ana kinyesi.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu nimekanyaga kile chakula, uwe ubwabwa au ni ugali, chakula cha aina yoyote, wao wanakula kinyesi kilichopo kwenye miguu yangu.
Okay.
Wao bila kujua wanakula nini.
Okay.
Sasa katika maisha yao, kila anayekula vitu vya namna hiyo vinamletea nuksi, vinamletea balaa au mikosi, kwa sababu sio vitu vya kuliwa, ni uchafu.
Okay.
Ghafla mtu huyo maisha yake yatabadilika. Alikuwa ni mtu akifanya biashara inakwenda vizuri, au anapendeka au anapendeza au anapendwa, lakini hivyo vitu akishaanza kuvitumia, vitu ambavyo vimetayarishwa na mchawi au mshirikina, tayari anamharibia maisha yake mtu huyo. Mambo yake yote yanaharibika yaliyokuwa yanakwenda vizuri.
Okay.
Sasa nilikuwa nikifanya hivyo kwenye nyumba nyingi nyingi za Wakristu, Waislamu ndio walikuwa wateja wangu wengi, ambao nikiingia kule sizuiliwi na kitu chochote.
Okay.
Sasa siku moja hizo nyumba sasa za Wakristo nikajaribu kwenda, kwa sababu hao Wakristo wanaoomba wanatuudhi, wanatuletea matatizo sana.
Ndio, ndio.
Sasa nikaona ni vizuri hao watu nikapambane nao, nijue kama ni kweli ni Yesu wao anayewasaidia ama ni kitu kingine.
Eh. Okay. Ndio.
Basi nikaingia na vitu vyangu kama hivyo. Hawajaanza kula chakula.
Ndio.
Walipokusanyika ili waanze kula, baba mwenye nyumba alisema tumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula hiki.
Ndio.
Nikiwa hapo hapo nasikia nimeshaingia.
Na umeshaingia.
Sasa wao hawanioni ila mimi ninawaona.
Okay.
Basi yule baba akasema, baba, tunakushukuru kwa ajili ya chakula hiki ambacho umetupatia. Tunakuomba ukitakase na ukibariki tukile kwa neema yako, ukisafishe kwa damu ya Yesu. Anaomba hivyo, mimi nasikia niko hapo.
Okay.
Basi na wachawi walioko hapa wasituharibie chakula chetu. Sasa hayo maombi aliyoyaomba, nikafikiria kwamba inawezekana huyu mtu amenijua.
Okay.
Kwa nini amesema na wachawi walioko hapa wasituharibie chakula chetu? Basi nikakaa nikiwa na hofu kwamba huyu mtu alishanifahamu. Lakini kusema ukweli hakuwa amefahamu kama nipo.
Okay.
Lakini Wakristo kuna kitu wanachoamini kwamba kuna Roho Mtakatifu.
Okay.
Roho Mtakatifu yeye huwa anaweza kuwatembeza waombaji kwenye maeneo ambayo wao hawajui.
Okay.
Ila Roho Mtakatifu anajua kwamba kuna hiki, kuna hili, kuna lile, kuna hili.
Ndio.
Kwa hiyo yeye anamsaidia kuomba kujua, kwa sababu anajua vile vitu vilivyopo hapo kwa wakati huo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo alivyotamka hivyo, nikasema hata kama ametamka mimi nitajaribu tu, maana yake nilishaingia hapa.
Ndio, ndio.
Kasa wale watu wakaanza kula chakula. Sasa mimi nilivyonyanyuka ili sasa nikanyage chakula hicho, niliona cheche za moto zinatoka kwenye kile chakula ambacho nakusudia kukikanyaga.
Okay.
Hizo cheche za moto zikarukia kwenye miguu yangu.
Okay.
Miguu hii unaoiona ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wangu, hii miguu ilikosa nguvu baada ya zile cheche za moto zilizoingia kwenye hii miguu. Nikakosa nguvu, nikaanguka chini. Matukio hayo yanatukia bila wao wale kujua kama kuna hayo yanayotokea.
Okay, okay.
Basi nilisikia maumivu sana katika mwili wangu, na wale watu wakala chakula chao wakamaliza bila kujua ni kitu gani kiko hapo.
Okay.
Mwisho wa chakula, baba mwenye nyumba akasema tumshukuru Mungu tuende kulala.
Okay.
Kweli wakafanya hivyo, wakashikana mikono. Nikiwa hapo ninaona na ninasikia.
Mm.
Basi kila mtu aliomba kivyake, lakini nilikuwa niko makini kusikiliza maombi ya yule baba.
Ndio.
Baba akasema, Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetujalia kushinda salama, na sasa tumekula chakula salama, tunaenda kulala. Tunaomba utulaze vizuri, utufunike kwa damu ya Yesu. Anasema hivyo, mimi nasikia.
Okay.
Tufunike kwa damu ya Yesu na ufunike damu ya Yesu nyumba yetu hii.
Mm.
Wachawi watakaopita juu ya nyumba wakutane na damu ya Yesu, na wachawi watakaoingia ndani ya nyumba hii washikwe na damu ya Yesu.
Mm. Aha.
Sasa wakashukuru, wakaenda zao kulala, mimi nikabaki hapo.
Mm.
Sasa katika maumivu makali yale ya kwanza,
Mm.
basi walivyoenda kulala, kumbuka shida yangu nilitaka wale kinyesi kilicho kwenye miguu yangu.
Ndio.
Sasa nilishindwa kwa sababu yale maombi walioomba zikatoka.
Zile cheche zikatoka. Mm.
Sasa nimekuwa pale nikihangaika nitoke namna gani ikiwa haiwezekani, kwa sababu walifunga ile nyumba kwa damu ya Yesu, na wakasema mchawi atakayeingia ndani ya nyumba yetu asitoke, akamatwe na damu ya Yesu.
Ndio. Okay. Ya Yesu.
Na kweli yale maombi ndivyo ilivyotokea, nilikamatwa na damu hiyo, nikawa sikutoka ndani ya nyumba ile. Asubuhi nikiwa ndani ya hiyo nyumba nasikia Waislamu wenzangu wananadi swala, mimi nikiwa katika nyumba ile ya Wakristo nasikia swala swala, njoni tuswali jamani, kitanda ni jeneza, shuka ni sanda, njoni tumwabudu Mungu.
Okay. Okay, okay. Mm. Mm.
Wanasema Allah, njoni tumwabudu Allah. Niko ndani ya nyumba ile nimeshikwa.
Umeshikwa. Huwezi kutoka.
Sasa nikaona hapa ni vizuri na mimi niombe Mungu wangu, kwa sababu wao si wana Mungu na mimi na Mungu.
Mm. Okay. Ndio.
Basi nami nikasema, ya Allah,
Mm.
naomba unitoe katika hii nyumba, niondoe katika hii nyumba ya Allah, naomba Mungu wangu.
Mm. Mm. Okay.
Sasa Mungu kama alisikia ama hakusikia, yupo ama hayupo, na kama yupo hana uwezo wa kunitoa kwenye yale mateka, tayari nimeshatekwa.
Mm. Mm. Okay.
Siku haikuwezekana kutoka. Asubuhi mapema yule bwana mwenye nyumba anaenda zake kazini.
Mm.
Kwa hiyo anapita hapo sebuleni ambako mimi niko, ananikuta
Ndio. Okay.
tena, akaniona nikiwa uchi wa nyama vile nilivyozaliwa kutoka tumboni kwa mama yangu.
Mm. Okay.
Sasa akanitazama, akaniuliza, wewe ni nani?
Mm.
Nikamwambia mimi ni Sheikh Hamisi HUSSEIN MUBARACK.
Mm.
Ananijua huyo bwana.
Okay, okay.
Akaniuliza swali, umefikaje hapa?
Mm.
Nikamwambia tangu jana nilifika hapa, na nikamuonyesha mavi yaliyokuwa miguuni mwangu na mengine yako kwenye mfuko. Kama nikamwambia nilikuwa nahitaji wakati mnaanza kula muanze kula haya mavi yaliyoko kwenye miguu, kwa sababu ningekanyaga chakula chenu, na mngemaliza haya ningechukua mengine hayo kwenye mfuko ningeyaweka tena mkala.
Okay.
Lakini ulivyoomba ukasema damu ya Yesu ifunike chakula na damu ya Yesu ifanikishe mchawi aliyoko humu ndani asitoke.
Mm. Mm.
Wakati nataka kufanya hivyo, hizo cheche zilizotoka kwenye chakula hicho ndicho kilinifanya nisiondoke.
Ndio. Ndio.
Na ulipoomba kwamba mchawi atakayeingia katika nyumba yenu asitoke, ndio maana umenikuta nimeshindwa kuondoka.
Ndio.
Sasa yule baba akajua kweli Wakristo wana Mungu, na mimi nilijua Wakristo wana Mungu.
Mm.
Kwa nini wao waliomba Mungu wao akawakubali, mchawi akakamatwa ndani ya nyumba yao? Na kwa nini mimi niliomba Mungu wangu Allah anitoe kwenye yale mateka na hakunitoa?
Okay.
Nilikubali kwamba hawa watu wana Mungu. Sasa akawa naimba huyo baba mwenye nyumba, damu ya Yesu Damu ya Yesu. Anaimba wimbo huo, mama mke wake akatoka kule chumbani, anakuja kujua kuna nini hapa.
Okay.
Na kweli alipofika pale akamkuta mume wake anaimba wimbo huo. Wakristo anasema alikuwa anaimba katika roho.
Katika roho.
Wakati huo roho ndiye sasa anayemjalia, na anasikia kweli nguvu ya Mungu wao, Roho Mtakatifu ameshuka, ameamini kwamba kweli Mungu wao anafanya kazi.
Ndio.
Yale maombi walioyaomba jana, mchawi akamatwe ndani ya nyumba, kweli sasa wamemkuta amekamatwa akiwa uchi alivyozaliwa.
Ndio.
Sasa mke wake akamuuliza mume wake ni nini, akawa hawezi kutamka, lakini anamuonyesha kwa kidole.
Ndio. Okay.
Ndio mke wake ananiangalia, ananiona. Alivyoniona alikuwa ananisogelea hivi anitambue vizuri. Sasa na mimi nilikuwa nimekaa mkao wa kuficha ili asione Tanzania. Unajua Tanzania, yule mwanamke asione Tanzania, Tanzania yangu.
Sawa.
Yule mwanamke asione Tanzania. Kwa hiyo nimekaa mkao wa kuficha asione Tanzania. Kwa hiyo yani asione uchi wangu, asione aibu yangu.
Ndio.